Baada ya kocha Sven Vandenbroeck kutoa ama kuipeleka ripoti yake mbele ya bodi ya wakurugenzi kwa ajili ya kujadili na kuweza kufahamu ni wapi anapohitaji pafanyiwe marekebisho kupitia dirisha hili dogo la usajili, yako majina mawili ambayo yamegonga vichwa kunako bodi hiyo, licha ya kocha huyo kupeleka majina ya mapendekezo katika nafasi hizo mbili tofauti. Yako majina mengi, lakini yako majina mawili ambayo yamegonga vichwa na uongozi wa Simba umefunguka kuweza kuwasajili majembe hayo mawili kutoka nje mara baada ya kocha kuweza kuwahitaji na kuweza kupeleka ripoti yake inayoonyesha wazi kama anayohitajio na baadhi ya wachezaji kwenye nafasi tofauti tofauti, wakiwa wachezaji wawili kuna nafasi ya ushambuliaji pamoja na nafasi ya mabeki. Najua nataka kuwafahamu. Je, uko vizuri, uko salama, uko tayari kuweza kupokea na ishu yenyewe nzima pia kwa maana ya ripoti nzima? Kaa tayari, ungana nami sasa, funga mkanda twenzetu kwa pamoja, kisha na subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi na hii ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia mimi mwenyewe nasubiri kuweza kuona ripoti yako ukiniambia uko wapi na kile ambacho kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu angetamani kuweza kukisikia. Hakikisha kwamba unaungana nasi na kuweza kufahamu kila ambalo lipo kwenye uwezekano wa wewe kufahamu, na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Kocha Sven Vandenbroeck anaonekana kukazia katika maeneo mawili, likiwa ni eneo la ushambuliaji ambalo limekuwa na wachezaji tofauti tofauti licha ya majeraha ambayo yamekuwa akiwakumba kwa siku za hivi karibuni. Anataka kupata mchezaji kunako nafasi ya ushambuliaji, lakini pia anataka mchezaji kunako eneo lake la ulinzi kwa maana ya mabeki wakati na wakati huo huo pia akionyesha nia ya dhati kuweza kuhakikisha kwamba kila ambalo linaweza kuchukua nafasi na kuweza kuwa katika mjadala mkubwa ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa na kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanawahitaji wanaenda kuwa sehemu ya kikosi hicho kwa msimu huu, lakini pia kupitia dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa tangu Disemba 20 na Disemba 16 ambako ni mpaka pale Januari 16 ambako litafungwa. Lakini kwa kiasi kikubwa kile kinachoendelea kwa sasa hivi ni mchakato mzima wa kupitia ripoti ya Sven Vandenbroeck ambayo amepeleka kwa bodi na kuweza kujua waanze kuelekea wapi. Yeye anahitaji wachezaji wa kimataifa, na wanachoumiza kichwa hasa Simba ni kujua ni namna gani ya kupunguza idadi ya wachezaji wa kimataifa waliopo ndani ya kikosi hicho ili pia kuweza kuwapata wengine, kwa sababu nafahamu idadi inayohitajika na inayofahamika ni wachezaji wapatao 10, na hivyo kwa kiasi kikubwa Simba tayari walishatimiza kigezo hicho cha kuwa na wachezaji 10. Kama unafahamu, Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye alikuwa wanamuita ni mkata umeme, yeye alipata majeraha ambayo yanamweka nje kwa muda mrefu zaidi, na hivyo Simba akafanya replacement yake kwa kupitia Tadeo Lwanga, na hivyo hawana nafasi nyingine ya mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo wanaangalia ni wachezaji gani wa kimataifa wawili wa kuweza kuondoa kwenye kikosi hicho na kuwapata mbadala ama kuwachukua wengine, kwa mujibu wa ripoti ya kocha Sven Vandenbroeck ambaye anahitaji wachezaji wawili katika eneo la ulinzi kwa maana ya mabeki, lakini pia wanataka mchezaji katika eneo la ushambuliaji ili kuweza kuongeza ushindani katika eneo hilo, lakini pia kupata mtu ambaye ana uchu wa kufunga ambaye atawasaidia kunako michuano ya kimataifa kama anapata nafasi ya kusonga mbele. Kama unafahamu kwamba kesho wanakipiga saa 10 za jioni pale Harare, Zimbabwe, na utakuwa ni mchezo wao wa awali wakiwa kwa maana wakiwa wapo ugenini. Mara baada ya hapo watarejea Tanzania panapo Januari 6, nadhani itakuwa ni marejeano mwaka mpya 2021, watakuwa marejeano hapa nchini Tanzania mara baada ya kumalizana nao kunako mchezo wa kesho. Je, Simba atapata matokeo ya aina gani? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona, lakini kila laheri pia kwa maana ya kile ambacho kinachukua nafasi. Lakini kibaki kwenye mjadala huu hapa ni wachezaji gani wamekuwa kwenye midomo ya wengi. Amekuwa akitajwa Justin Shonga ambaye ni miongoni mwa mastriker pia katika eneo hilo, lakini pia wako baadhi ya wachezaji kutoka pale DR Congo ambao wamekuwa wakitajwa kwenye maeneo tofauti tofauti, nao pia nimekuwa nikikujuza, lakini wako wengine pia kutoka kila kona tofauti tofauti, nao wamekuwa kwenye rada za timu za hapa nyumbani nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Simba na Yanga. Unaposikia timu inamhitaji mchezaji, kwa maana kama ni Simba au ni Yanga, lazima usikie zote hizi mbili zikihusishwa. Mara zote wamekuwa ni kama wanashindana kuweza kuona nani atakayewin hilo game, na ndio maana baadhi ya wachezaji wengine mara nyingine wanaonekana kuweza kuflop ama kuweza Yumba. Kwa hiyo amekuwa akitajwa pia Kadima Kabangu, na kuna klabu pia ambazo zimekuwa zikitajwa ikiwemo Yanga na Azam wanaonekana kumhitaji mshambuliaji huyu ambaye kwa kiasi kikubwa Simba wameonekana kuweka nguvu kubwa sasa ya moja kwa moja kuweza kumhitaji, ama wakiweka nguvu zao zote kuonesha nia ya dhati ya kumhitaji Kabangu ambaye anatajwa kuwa ni kinda, na hivyo anaweza akawa sehemu ya msaada na suluhisho ambalo kwa kiasi kikubwa Simba kwa siku za hivi karibuni ni karibu wachezaji wao wote wa eneo la ushambuliaji walipata majeraha, akiwemo Chris Mugalu ambaye ndiye anarejea, John Raphael Bocco ambaye alitangulia kurejea kabla ya wote, lakini pia yuko Meddie Kagere ambaye pia naye ndio anaanza kurecover, namuona na struggle kuweza kurejea katika ubora wake, na hivyo hata goli lake la tano alilolifunga kwenye msimu huu alifunga kwa njia ya mkwaju wa penalti ambao alifunga kwenye mchezo wao uliopita ama uliomalizika dhidi ya KMC, likiwa bao pekee la ushindi ambalo lilipatikana kunako mchezo huo, akifunga Meddie Kagere MK14 ambaye alianzia pia bench. Kwa hiyo yote kwa yote utakuwa unakubaliana nami kwamba kocha alichokiandika ni kuonekana na hitaji wake, lakini pia kuongeza machaguo zaidi kwa maana ya possibility zaidi, ili kuona uwezekano wake rahisi wa kuweza kumpata mchezaji atakayeweza kuwa mbadala tu pale ambako wataonekana ama ataonekana mmoja wao hayupo sawa ama wote kwa pamoja, kama ilivyotukia kwa siku za hivi karibuni. Bahati mbaya ndivyo inavyotokea na majeraha ndo hayo. Nakumbuka mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo dhidi ya Tanzania Prison, hawa ndo wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi hicho na baadhi ya wengine pia ambao walikosekana, lakini mwisho wa siku ndo shughuli ikawa hivyo tofauti na mambo yakaenda tofauti kabisa. Mwisho wa siku ndivyo ambavyo shughuli iliweza kuwa. Records tofauti tofauti pia zinatuelekeza kwamba inaweza kuwa rahisi sana kwa klabu ya Simba kucheza vizuri wanapokosekana mabeki wazuri, lakini ni ngumu sana wanapokosekana washambuliaji wazuri pamoja na viungo, kwa maana ndo wamekuwa waamuzi wa matokeo ya Simba kwa siku za hivi karibuni, na hasa viungo washambuliaji. Na hivyo kocha Sven Vandenbroeck anaonekana kuwekeza nguvu kubwa kwenye jambo hilo, kwa maana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na kuweza kupata wachezaji ambao wanakidhi kuendana na ripoti yake, na hivyo bodi inapambana na kujadili kuweza kuona namna gani ya kukidhi matakwa ya ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye aliandika na kuielekeza kupitia dirisha hili dogo la usajili. Na hivyo hata baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kwamba watapelekwa kwa mkopo ni ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck ambaye ilipendekeza na kutoa manufaa ambayo inaonyesha kwamba wakipelekwa kwa mkopo ni nini ambacho wataenda kunufaika nacho na nini ambacho wanakiona kwamba kinaweza kuwa sehemu ya faida kubwa kwa upande wao kama wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ndo ambayo yamekuwa kwenye ripoti yetu maalum kabisa, licha ya kwamba yaliyoandikwa kwenye ripoti na kocha Sven hayajawekwa bayana sana, lakini kuhusiana na kuachwa kwa mkopo pamoja na kusajiliwa kwa baadhi ya wachezaji pia imewekwa wazi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kuweza kuona ni kipi kitakachoamuliwa kwenye kile alichokiandika Sven Vandenbroeck. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Endelea kuwa nasi, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya.